Shalom. Neno la Mungu la kukutia nguvu unapopita kwenye vita. Kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Sema, Bwana atanipigania nami nitanyamaza kimya. Sema tena mara ya pili, Mungu wangu, Bwana wa majeshi, utanipigania nami nitanyamaza kimya. Sema mara ya tatu, Mungu wangu, Bwana wa majeshi, hii vita ni ya kwako wewe, utanipigania nami nitabaki kushangilia. Amen. Kanuni za ulimwengu wa roho zimewekwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuliheshimisha jina lake kwa wale wote wanaomtegemea na kumtumainia. Kwa mara ya kwanza Musa aliitwa, na kwa kujua wito wake alimuua Misri akamfukia kwenye mchanga, lakini ilimgharimu sana kukimbia nchi ya Misri na kwenda Midiani, akakaa huko kwa muda wa miaka 40. Na baada ya miaka 40 Musa alikuwa na miaka 80, ndipo akarudi tena sasa baada ya kutokewa na Mungu, akarudi tena katika nchi ya Misri kwa ajili ya ukombozi wa Israeli. Kimsingi Mungu hakutaka Musa afanye kazi ya ukombozi akiwa na miaka 80, akiwa amezeeka, kwa sababu Yoshua alipofikisha miaka 85 alikuwa amemaliza wajibu wake aliokuwa amepewa. Lakini Musa akiwa na miaka 80 ndio anaanza wajibu. Ni nini kilimfanya Musa akadelay, akachelewa? Na kimsingi aliwachelewesha wana wa Israeli kule Misri kwa muda wa miaka 30, kwa sababu wakati Musa anamuua yule Misri na kumfukia kwenye mchanga, Waisraeli walikuwa wamekaa Misri kwa muda wa miaka 390, na unabii ulikuwa unasema ya kwamba baada ya miaka 400 Israeli watatoka Misri watarudi Kanaani. Lakini baada ya miaka mingine 40 Israeli walitoka Misri wakiwa na miaka 430 kwa sababu ya Musa. Musa alikosea wapi? Musa alijaribu kupigana vita ya Mungu kwa nguvu zake za damu na nyama. Kila unapojaribu kutumia nguvu ya mwilini kupigana vita ya rohoni, unapoteza muda. Kila unapojaribu kutumia pesa kupigana vita ya rohoni, unapoteza muda na fedha. Kila unapojaribu kutumia shangazi na mjomba mwanadamu kupigana vita ya kiroho, vita ya Mungu, unapoteza muda na utasababisha watu wengine kuumia ambao hawakustahili. Utawaingiza na watu wengine kwenye kesi, Umeenda kushtaki huko, mara huyu naye anaitwa shahidi, anaitwa shahidi, anaitwa shahidi. Kesi moja inakuja kuleta na makesi mengine kibao, watu wanaumia na muda unapotea. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja ameshindwa kudili na jambo lake katika nguvu ya Roho Mtakatifu, akadili nalo katika nguvu ya mwili. Na mwili, Biblia inasemaje? Paulo anasemaje? Paulo anasema kwamba roho ndiye atia uzima, mwili haufai kitu. Na roho inauisha, bali maandiko yanaua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukivitumia, kuna njia ambazo ukizitumia katika kudili na mambo ya rohoni, unatengeneza mazingira ya maumivu, mazingira ya watu kuteseka, na mazingira ya wewe mwenyewe mhusika kuteseka na muda wako kuisha. Shika neno hili, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Sasa hii neno kimya Kiingereza ni asema you will stand firm. Maana yake utasimama imara. Maana yake unataka usimame imara katika maombi, usimame imara katika kutafuta uso wa Mungu, ili Mungu apigane vita yako na wewe uone ushindi, ili usipoteze muda, usiumie bure. Mwangalie Mungu kwenye vita. Maana Musa alipojua kumwangalia Mungu, Mungu alipigana vita yake. Hakuwahi kupigana tena Musa. Musa kazi yake ilikuwa ni kuomba. Siku 40 mlimani, ni kuomba na kuachilia matamko. Ile vita ya Israeli, ile safari ya Israeli ikaongozwa na Bwana. Musa alipojua kumtegemea Mungu. Awajifunze kumtegemea Mungu, mambo yako yakawe mepesi na marahisi. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kukiri siku ya leo, sema vita ni vya Bwana. Bwana pigana, acha nisimame katika maombi. Bwana pigana, acha nisimame na sadaka kuendelea kukutolea wewe. Bwana pigana, acha nisimame katika imani. Bwana pigana, acha nisimame kutamka maneno ya ushindi, maana ninashinda kwa sababu vita wewe Bwana ndio unayepigana, ambaye hujawahi kupoteza.
wala kushindwa tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Kiri hayo maneno iwe sala yako leo. Ukikutana na changamoto yote kazini, Bwana utanipigania nami ninanyamaza kimya kukuangalia wewe. Umekutana na changamoto yote nyumbani, Bwana pigana, acha nisimame imara kukukumbusha katika maombi. Kiri hivyo, tunatoboa. Hakuna jambo gumu kwa Mungu. Amen.